Najua nimekutafuta siku mingi sikupati, lakini siku yenye ni kukufa miti yote huteleza. Tumepatana. Kinyambizi umeshakuwa msaliti. Kumbuka wakati ulinisaliti wewe, kutishiwa tu kidogo ukanisaliti. Nataka leo nimalizane na wewe. Sijui kama unanielewa. Nataka leo nimalizane na wewe. Kinyambizi, nilielezewa vizuri kutofautisha na kinyambizi mwenzako, lakini jinsi nilivyoelezewa naona yenyewe na ndili na kinyambizi mwenyewe. Sasa nakufahamu, sikuwa nakufahamu vizuri, lakini saa hii nakufahamu, na nataka leo nimalizane na wewe, na lazima pia mizimu ifurahie kwa kumaliza kazi yangu. Na mbona unyongeki? Kwani nadili na nani? Nataka unielezee wewe ni nani? Ni nguvu sina ama ni nini? Nataka unielezee wewe ni nani? Ni wewe nangoja nijue kama ni mimi najimaliza ama nakumaliza, sababu nataka leo nimalize mishoni yangu. Sijui kama tunaelewana.
Kumbuka, kumbuka, mimi sio yule kinyambizi nayofikiria. Mimi nimetengenezwa kivingine, nilitengenezwa sio kama yule kinyambizi unavyofikiria. Mimi niko na nguvu tofauti,
Na si nilielezewa nikutofautisha na mavazi.
hata wewe huwezi kuwa na nguvu kama zangu mpaka utakapoenda utengenezwe ndio ukuwe kama mimi.
Kiaje? Nilijaribu kuambia mganga nitengeneze, alikataa.
Mimi nimeundwa vingine.
Kwa nini unaongea ukisita sita?
Niko na nguvu nyingi sana.
Ama unataka kuongea tu na kimonemone?
Nimetengenezwa kuja kuwa mmoja kwa wale nyambizi wengine, kumaliza ile jamii ya wale kinyambizi. Pia mimi nataka nimalize au kinyambizi.
Ndo. Endelea.
Kwa hivyo nimetengenezwa kupitia kwa Damu ya ile jamii ingine yenye iko na nguvu. Kwa hivyo uwezani na nguvu zangu, niko na nguvu mingi sana.
Ndio maana unyongeki.
Siwezi kunyongeka tena. Siwezi kunyongeka tena. Mimi nimeshatolewa kiumbe kingine kipya.
Lakini after kutengenezwa na mtu mnayefanana, nilirudi kwa mganga, nikajaribu tu niwezavyo kumwelezea na kumuuliza maswali kadha wa kadha. Akanielezea jinsi ninavyoweza kutofautisha. Na yenyewe nimeona wewe ni kinyambizi original. Lakini mahali alikosea, aliniambia hawezi nitengeneza nikuwe na pia mimi na kifu pacha.
Utaenda atakutengeneza.
Nilimjaribu akakataa.
Itafika wakati atakuunda tu.
Nami naye sitakata kamba. Nitamkuta tena nimwambie, tafadhali mganga nitengeneze.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Lakini jinsi venye kinyambizi ulikuwa muoga, unasema unataka kumaliza familia kina vinyambizi wengine. Na wewe si ni muoga sana.
Sio ile kinyambizi.
Kinyambulizi.
Sio ile kinyambizi mwoga.
Na muoga.
Umeona kama nanyongeka?
Kumbuka tu wakati nilikuwa nataka kukupa nguvu zangu, Kinyambizi Kulona alikutishia. Ukaamini tu kupiga magoti yako. Na nilikuwa nataka kukupea nguvu zangu za kipekee. Ukanisaliti, ukapiga magoti.
Sio mimi.
Sioni wewe kama mission yako inaweza enda through.
Sio mimi nafikiria.
Sioni kama mission yako inaweza kamilika. Kwa jinsi venye kinyambizi nakujua, wewe ni mtu muoga sana.
Mimi sio kinyambizi.
Lakini kabla umalize hiyo mission, mimi mwenyewe nitakuwa nimalizana na wewe.
Mimi sio kinyambizi.
Nisimenielezea ni kinyambizi nataka kumalizana na vinyambizi wengine. Ama umekuja hapa kunipima akili.
Mimi
Umekuja hapa kunipima akili, umekuja hapa kunipima akili wewe.
iko nguvu.
Iko nguvu, iko wapi hiyo nguvu?
Nguvu tofauti. Sinyongeki. Sinyongeki. Yule alikuwa ananyongeka. Yaani mimi sinyongeki.
Wewe unyongeki.
Nimeundwa mpya.
Si lazima nikunyonge ili nimalize mission yangu. Naweza tumia mbinu zingine.
Ukitengenezwa tunaungana kumaliza ile kinyambizi mwenye amebaki.
Kwa hivyo wewe ni mmoja wangu. Nakuuliza, wewe ni mmoja wangu. Kwani tena uoga imeingia? Nakuuliza, wewe ni mmoja wangu.
Bado hujapatiwa nguvu,
Mimi nguvu niko nazo zangu. Nirudishie swali yangu. Nakuuliza, wewe ni mmoja wangu.
bado hujakuwa na nguvu kama yangu.
Ulisoma?
Uende uongezwe.
Nakuomba tu nirudishie swali yangu. Nakuuliza, Wewe ni mmoja wangu.
Ndivyo usemavyo.
Ndivyo nisemavyo ama ndio?
Ndivyo usemavyo.
Nyambizi, nataka basi pange plan. Ninanao.
Nyinyi mnafanya nini hapa? Mnapoteza masaa. Mnafaa kuwa mnafanya kazi na ambayo mmepewa. Chief,
Ndiyo Malkia,
ulipewa kazi gani?
Ya kumaliza Kinyambizi.
Na unafanya nini hapa?
Kinyambizi nimekuja hapa ameanza kunibia maneno mingi. Ameniambia yeye ni mmoja wangu. Tena venye mganga alikuwa amenielezea, nimejaribu kumnyonga anyongeki.
Naam.
Ndiyo.
Huyu sio mzee Kinyambizi.
Ni nani kwani?
Si uliambiwa vizuri sana ya kuwa mzee Kinyambizi atakuwa amevalia hivi. Hii ni kivuli chake mzee Kinyambizi.
Oh.
Naam. Huyu ni mmoja wetu.
Nikuulize Malkia.
Naam.
Mganga alinielezea anaweza tofautisha Kinyambizi na Kinyambizi mwenye ameunda kwa jinsi ya mavazi.
Naam.
Nimekuja hapa nimeona huyu amevaa suti.
Naam.
Nadhani ni Kinyambizi mwingine, ule Kinyambizi wa kwanza.
Chief.
Ndio.
Umewahi ona Kinyambizi amevalia suti?
Sijaiona.
Kwa hiyo hiyo swali yako ni ya kikumbavu sana. Hiyo ni ujinga. Bwana Chief.
Ndio Malkia.
Nataka uondoke sasa hivi kwa kuwa unafaa kuwa unafanya kazi yako.
Sawa.
Nataka uende umtafute clone. Kazi ya kumtafuta Kinyambizi ni yake huyu. Unasikia?
Ndio.
Wewe, kazi yako ni gani?
Maliza Kinyambizi.
Naam. Na uko hapo unapoteza muda. Hatuna muda wa kutosha. Kwa hiyo nataka uondoke sasa hivi kwa kuwa nimemuona mzee Kinyambizi mimi mwenyewe. Najua sehemu na ambapo alipo. Kwa hiyo ukiondoka sasa hivi utaenda kupatana naye. Unanisikia?
Ndio.
Ondoka sasa hivi uende upatane naye mzee Kinyambizi na ufanye yale na ambayo tulikuambia ukuyafanye, mimi pamoja na mganga. Ondoka. Mzee wa mababu. Mzee wa mababu. Mzee wa mababu.
Ngada ngada kwa eze muona no kwa chukuchukumba ise ngada ngada kwa eze muona no. Wasemaje Malkia?
Mzee wa mababu. Huyo bwana chifu pamoja na hiyo kivuli chake mzee Kinyambizi, nataka ukipatana nao uwape onyo, kwa kuwa nikipata tena napoteza masaa badala ya kwenda na kuifanya kazi ambayo niliwapa. Nitarudisha huyo chifu kaburini, naye huyo niliyemtengeneza hicho kivuli cha mzee Kinyambizi tutakimaliza. Unanisikia mzee wa mababu?
Ninakuelewa na ninakusikiliza kwa makini sana. Wajua tatizo ni kwamba mwili ya bwana chifu sasa hivi ni kama iko na utata. Kwanza Yeye ndiye na ambaye alifanya mzee Kinyambizi akateleza na kuokoka. Badala ya yeye kumleta mzee Kinyambizi katika himaya yetu, yeye alizidi kumsukuma na kumfanya aokoke.
Kwa hiyo mzee wa mababu, unaona aje turudishe mwili hiyo kaburini?
Niko na suluhu mwafaka. Swala hili ni swala la utata sana. Itabidi tumeenda baharini. Tukiwa kule baharini, tutaweza kupanga mikakati jinsi na ambavyo tutaurekebisha makosa na ambayo tayari imefanyika. Wajua kazi haitokuwa ni kazi rahisi kama kunywa maji, bali itabidi tumefanya na tukapanga mikakati kwa umakini sana. Naam, kwa kuwa mbiu ya mgambo inapolia lazima kuwepo na jambo.
Mzee wa mababu, unajua vyema sana ya kuwa tunafaa kuifanya kazi ya mizimu haraka iwezekanavyo, na kwa hiyo tunafaa kumpata clone na niipate shanga langu.
Naam,
Pamoja na hayo, tunafaa kumwangamiza mtume pamoja na huyo msaliti mzee Kinyambizi, kwa kuwa mizimwi hawataki kuongoza tena, wanataka kazi yao ifanyike haraka iwezekanavyo.
Basi mimi niko na suluhu.
Naam.
Tutawatuma hao wapumbavu wawili waende wakapambane na mtume. Masaa mtume atakapoishiwa na nguvu, nasi tutaenda na kumnyonya damu.
Naam. Mzee wa mababu, hapo umezungumza.
Naam.
Tutakaponyonya damu yake mtume, nguvu zangu zitaongezeka.
Naam.
Na nitaweza kupambana naye clone na niwaangamize wote, na kazi iendelee jinsi na ambavyo mizimu wanataka.
Naam. Sasa hivi itabidi nimeenda kutafuta wale wapumbavu washenzi wawili. Baada ya kuimaliza kazi yao ya kwanza, ni watume kwake mtume. Wakienda kushikana, mtume atapigana, na baada ya mtume kuchoka, sisi tutaingilia kati.
Naam. Kwa hiyo mzee wa mababu, tuondoke haraka iwezekanavyo ili kazi ifanyike haraka.